Kwa jina naitwa Charles Rez, ni mkurugenzi wa Special Olympics Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa kuhudhuria katika mkusanyiko huu ambapo tutazungumzia juu ya mradi wa michezo jumuishi au kwa jina la Kiingereza ni Unified Sports, ambao unabeba kauli mbiu ya Play Unified, Learn Unified. Kwa kifupi, Special Olympics ni programu ya michezo kwa watu wenye ulemavu wa akili, lengo ikiwa ni kuwapa fursa kujifunza amali za maisha kupitia michezo. Hii huwawezesha kukua kiakili, kimwili na hivyo kuwapa nafasi ya kukubalika ndani ya jamii wanamoishi. Programu hii ilianza mwaka 1968 huko Marekani, kisha kuenea katika nchi mbalimbali duniani ambapo hivi sasa ipo katika nchi zipatazo 200, Tanzania ikiwa mojawapo. Katika Tanzania, Special Olympics ilianza mwaka 1986 katika mikoa mitatu ya Morogoro, Dar es Salaam na Mtwara, na hadi sasa imeenea katika mikoa yote ipatayo 30. Kama ambavyo sasa dunia inazungumzia swala la maisha jumuishi, kwamba watu wenye ulemavu waishi pamoja na wenzao ambao hawana ulemavu pasipo kuwabagua katika nyanja zote za maisha. Kwa kuzingatia hilo, Special Olympics ilikuja na wazo la michezo jumuishi ambapo wachezaji wenye ulemavu wa akili hufanya mazoezi na kushindana na wenzao pamoja ambao hawana ulemavu. Wenzetu wa Stavros Niarchos Foundation kutoka nchini Ugiriki walipendezwa na wazo hili kwa kutumia kauli mbiu yao ya Play Unified, Learn Unified. Waliandikishana mkataba na Special Olympics International ili kuunga mkono wazo la michezo jumuishi. Hivyo nchi 10 duniani iteuliwa kunufaika na mradi huo wa Play Unified, Learn Unified kwa muda wa miaka mitatu. Kati ya nchi hizo, Tanzania ilikuwa mojawapo ya nchi mbili kutoka katika kanda ya Afrika. Nchi nyingine za Afrika ni Kenya ambao walianza mradi huu tangu mwaka jana 2018. Lengo la mradi huu ni kufanya vijana wetu wenye ulemavu wa akili kucheza pamoja na wenzao ambao hawana ulemavu ili kuwafanya wawaone kama watu wa kawaida ambao wanastahili kujumuishwa katika masuala yote ya kijamii. Kwa kuanzia mwaka mmoja wa kwanza tumechagua shule zipatazo 25 kutoka katika mikoa mitano ya Dar es Salaam, Morogoro, Mtwara, Mwanza na Tanga. Baada ya miaka mitatu ya mradi huu, shule hizo ambazo zimechaguliwa zitajulikana kwa hadhi ya Champion Schools. Michezo itakayochezwa ni mpira wa miguu na mpira wa wavu, yani volleyball. Mradi unatarajiwa kuanza mwezi Septemba, yani mwezi huu. Hadi sasa mradi ushachagua walimu watakaotekeleza mradi huo katika ngazi ya shule kutoka kila mkoa, kugawa vifaa vya michezo, ushirikiana na wenzetu wa TFF, yani Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, pamoja na Chama cha Mpira wa Wavu Tanzania TAVA. Pia tutafundisha walimu mbinu mbalimbali za kufundisha michezo hiyo miwili. Mwisho, natoa mwito kwa Tanzania katika mikoa hiyo mitano kushirikiana na shule husika zilizomo katika mradi huu ili kuleta dhana ya michezo jumuishi ambapo hupelekea maisha jumuishi.
Faridi Madaraka wa Special Olympic, walemavu wa akili. Sisi hapa jamani, usitutenge, wote tuwe pamoja. Tunaweza kila kitu, ila tunaweza riadha, na kila mwaka tunashiriki michezo ya kidunia Special Olympic. Na mara nyingi sana tunaenda na kupata ushindi, tunarudi wanatusaidia.
Labda unazungumziaje mashindano haya na fursa kwa Tanzania pia?
Kama haya, nashukuru Tanzania jamani, tupeni sapoti pamoja, usidharau hii michezo ya kawaida. Sio kama walemavu ndo huwezi kitu, tunaweza kila kitu. Tupeni support, tusaidieni, njooni kwa wingi.
Unawaambiaje vijana wenzako ambao wana hali kama za kwenu, wako mtaani hawafanyi chochote?
Mtu ukiwa mlemavu sio ndo unashindwa kitu, ukiweza unawezeshwa, unaweza. Usione aibu, jitokezeni na njooni tu Special Olympic.
Jina lako kamili tena?
Faridi Madaraka,
Unashiriki katika upande gani wa michezo?
mpira wa miguu,
Na unacheza position gani?
namba 11.
Kwa Tanzania hapa Simba, Yanga, ni timu gani ambayo ulikuwa unaikubali?
Mimi Yanga.